I'm Overseer Edith Lewela, a miner, mchimbaji madini. Nimechaguliwa kusimamia wamama kwa Voi Gem Center. Pia niko kwa task force ya Presidential Mining in the Park. Kina mama wamejihusisha kwa mambo ya uchimbaji madini kwa sababu hii kaunti yetu mvua hainyeshi vile, hata ikinyesha mashamba hayafanyi vizuri. Na Mwenyezi Mungu ametubariki na hii rasilimali madini ambayo ndiyo kahawa yetu, ambayo Kitaita tunasema ndio zogorimbaa, yani kileta uchumi kwa Wataita. Wamama wamejitosa kwa kuchimba madini sababu madini yana uzuri wake. Unapochimba madini unapata riziki. Wamama wengi wengine ni wajane na wanapata riziki kwa kupitia uchimbaji madini. Kwa hivyo hapa wamama walifunzwa mambo ya madini, wamama 461 kutoka kaunti nzima, na waliporudi huko makwao walienda wakaform groups, wanachimba yale maeneo ambayo wako. Kina mama pia nimefanya bidii mpaka tukapata wafadhili wa kuwafunza kuweza kuongeza thamana kwa madini inayoitwa faceting. Ndio sababu sasa tunakuta wamama mwanzo wao wanajua mambo ya madini sana. Wanapoenda kutafuta kuni wanakutana na haya madini. Na saizi kina mama hapa tumewaelimisha mpaka wameingia university, wamesoma juu ya mambo ya madini. Na saizi ndio unakuta kina mama wameshikilia madini kwa sababu hata kina mama wenyewe wao ndio zaidi uvaa ya madini. Kwa hivyo tunashukuru na pia tunazidi kuendelea kuomba na kushikana mkono na serikali yetu. Ningeliomba serikali isaidie wamama wachimbaji madini kama vile anasaidia wakulima. Wakulima wanaletewa matrakta ya kulima na pia wanapatiwa mbegu. Sasa imefika wakati pia wamama hao wachimbaji wapatiwe maeskaveta, wapatiwe makompresa, wapatiwe vifaa vya kuongeza thamana. Na kupitia ya madini Kenya, uchumi wa Kenya utaboreka. Hata Kenya haitaweza kwenda ikitafuta tafuta mikopo nchi za nje, kwa sababu Mungu ametupatia rasilimali nyingi. Tuna madini aina nyingi, madini ambayo ni ya kutengeza. Kama saizi tuna kopa. Kopa inatengeza nini? Inatengeza waya. Saizi tuna graphite. Graphite inatengeza vitu vya betri. Na hizi zote kina mama wanajua. Haya yote yako kwa migodi ya kina mama. Kwa hivyo tunaomba hata serikali mambo ya license. Leo tunaambiwa watu wako Gem Center wanafanya nini? Wanasaidia watu kwa mambo ya lesensi. Tunaomba hizo lesensi zitoke. Pia serikali inatufanyia mambo mengine mazuri. Saizi kuna hii dealers ya jewelry, watu kutengeza maushanga. Kina mama watatengeza maushanga kutumia hata mikono yao. Wengine ni watu wako na watoto ambao ni watoto walemavu. Wakiwa pale nyumbani tutawafunza kutengeza ushanga. Na ushanga zikiuzwa zitauzwa. Shanga zikitengezwa zitauzwa vizuri. Kwa hivyo tunaambia serikali watuletee equipment. Yeah? Kina mama wako ngangari. Saizi tuna wamama maelfu wako kwa vikundi, wako kwa masibio, wako kwa cooperative, wamama binafsi wako. Na saizi sisi tumeshikilia hiyo steering ya uchimbaji madini. Tunaambia serikali tuungeni mkono, tuende unyo kwa unyo. Tunashukuru sana pia.
Pengine swala hili la uchimbaji wa madini tumezoea kwamba imekuwa ikizingatiwa sana na wanaume. Imekuwaje kwamba wanawake mmeamua kujitosa katika swala hili?
Kazi ni kazi. Saizi tumejitosa kwa sababu uchimbaji madini kama ukulima, ni kulima kwenda chini. Yeah? Tunalima tukienda chini. Wamama pia wana uzoefu wa mambo ya madini. Tunaambiwa mkono wa mama ni mlegevu, una uzoefu. Kama ni kutengeza jewelry, wamama ndio wana mkono wao uko mwepesi wa kutengeza jewelry. Vile vile wamama wanalima, wanapatia wafanyaji kazi waweze kulima mashambani kupitia groups zao, merry go round, wakipata pesa hizo hizo pesa wanazopata ndio wameamua kuziingiza wapi? Kwa uchimbaji. Kwa hivyo tunataka kusema hii sekta sasa kina mama ndio ameshika steering. Kina mama ndio mbele mbele mgodini. Yeah? Kina mama ndio anafanya kazi. Lakini tunashangaa sababu mara nyingine mambo mengine yakipita yanapitishiwa wanaume. Leo tunataka kuwatangazia ya kuwa mining sector kina mama ndio mbele mbele. Kina mama hoye! Kina mama hoye! Kina mama hoye!
Gurudumu la madini la kina nani? Kina mama.
Na tunaona kwamba katika shughuli ambazo zinafanyika kwenye uchimbaji migodi si kazi tu, lakini ni masuala ya kujikimu kimaisha.
Tumeamua.
Pengine unaweza zungumziaje kuhusiana na swala la kujikimu?
Swala la kujikimu kimaisha ni kule kuna kutafuta. Sasa huku kutafuta imefikia pia mahali pengine kina mama tunagandamizwa. Tukisema hivyo ni kwa sababu kama mambo ya license, tunakuwa kina mama wanafanya kukoniwa ama panakuwa na mabroka. Hao mabroka ni kama wanazibia kina mama na ili jambo, na kila mtu anataka kuendelesha kuboresha maisha. Kwa hivyo saizi tunataka line ya kina mama iangaliwe. Hata hapo kwa mines kina mama wapatiwe nini viti. Kwa ministry ya mines kina mama wapatiwe viti, kwa sababu tuna viti vichache sana kwa mambo ya mining kwa kina mama.
Tuzungumzie kazi ambazo zinafanyika, kazi ngumu ngumu ambazo zinafanyika wakati wa kuchimba madini kwenye migodi. Pengine swala hili, kwa nini wamama walijipeleka pale? Hizi fedha wanatafuta, majukumu wanafanya ni gani?
Majukumu kina mama wanafanya pale, kina mama mara nyingi nyingine wanaingia kwa tunnel, vile wanajua kuongoza njia formation, vile wamepata elimu, hata wanaongoza vijana youth wale ambao ni wageni, wanawaambia mawe yanachimbwa namna hii. Wamekuwa masupervisor kwa migodi kina mama. Kina mama hata utakutana na mama ameshika compressor na anapiga. Kina mama hapa walikuwa wanabomoa na michokori na tindo. Kina mama wana nguvu. Vile inavyosemwa, quarter of the earth and the sky, kuna msemo wa China, quarter of the sky imeshikiliwa na kina mama. Kwa hivyo kina mama wanaweza na wana nguvu, ni tu nafasi wapatiwe, ili tu lisije kakaliwa mambo ya madini. Hata industrial minerals, kina mama wanaweza kuwa na mitambo ya kuwa na madini ambayo ni industrial.
Tukizungumzia hilo la kwamba si kazi tu ambapo mnafanya, lakini pia ni katika kutafuta lishe. Tuzungumzie kuhusu safari ya uchimbaji wa madini. Kuna changamoto mbalimbali, kuna physical strain, low pay, gender bias na lack of safety gears. Unaweza zungumzia hilo?
Hilo nasema hivi, kuna changamoto nyingi sana. Mwanzo pale madini yanapochimbwa ni mahali huko porini. Kwenda huko porini kuna wanyama pori, kuna hatari tofauti tofauti. Hapo porini hakuna maji, na vile kina mama, hiyo pia ni changamoto. Lakini ili jambo likichukuliwa vizuri si changamoto vile, kwa sababu boreholes zinaweza kuchimbwa huko huko porini. Hiyo changamoto ikaondoka. Vitu watu wanavyopatiwa vitu. Saizi watu wanazungushiwa, unasikia watu wanapatiwa, wakulima wamepatiwa hiki, wamepatiwa pili kile. Pia kina mama wanapitia changamoto kama saizi hizi gia za hawana mabuta, hawana nini, hawana ma helmet. Hiyo pia ni jambo ambalo inatakana serikali ishughulikie. Sekta ishughulikie. Pia ma investors washughulikie. Sio tu mambo kulalia upande mmoja. Kama ni kilimo ndo waje wapatiwe, watu wa majani, watu wa kahawa wapatiwe, kila kitu kimwagikie upande mmoja. Hapana. Saizi madini ndio itaboresha uchumi wa Kenya, tuambiane ukweli. Kwa hivyo hili jambo hiki ni haya ni mambo ya uchumi, na vile ni mambo ya uchumi, ni sisi pia tupate nini nafasi ya kupatiwa vile support, vile wengine wanavyosapotiwa, ministry nyingine zinavyosapotiwa, na sisi pia upande wa madini tusapotiwe. Kuna challenges vile unavyosema, unafika pale mtu amepata mawe yake, usafiri ni wa shida, mtu anakuja hapo mawe ni ya laki, anaambiwa mama nakupatia nini, nakupatia 5,000. Mama anaishia hapo 5,000. Lakini saa hizi vile tuko na center, Gem Center pale, ni kule kutoka watu waelimishwe, watu wasikae tu hivi, waelimishe mpaka pale nyanjani, wafunze watu, waambie ukipata madini yako kuna mahali pale center peleka upate bei nzuri. Sivyo watu wa mama wamenyanyaswa. Wamama kwa nauza mawe na mkebe, mkebe ule mkubwa wa kimbo wa kilo 2 ananunua 100. Hiyo kitu hata ndio ilinisukuma mimi nikawacha kazi yangu, nikaona nije hapa niang'ang'ane na mambo ya madini ili watu waweze kufaidika, nikiwa nimeongozwa na babangu na mamangu na ndugu zangu pia wananisupport na mme wangu pia akanisupport. Nikaacha kazi nikaja hapa. Mambo ya kuuza madini na mkopo kimbo nzima mama anapatiwa 100. Kesho kutwa mnaona mtu akipita na gari. Wamama wamenyanyaswa sana. Kwa hivyo tunataka ijulikane kote duniani ya kuwa haya madini ni kitu cha maendeleo, ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hivyo wamama wasiendelee kunyanyaswa.
Wamama wasaidiwe pamoja na vijana, kwa sababu mama anasimama na familia. Akipata hayo madini anasema, "Ah, wacha niuze, familia ipate kitu." Saa ingine mwanamume akipata, yeye akishapata tu anaingia hapo mtaani, anaenda kujitoa maumivu, anajitoa maumivu miezi 2 haonekani hata. Hizo ni mambo ambazo zimeendelea sana kwa wamama, si hapa tu, hata wenzetu tunashirikiana na wale wa gold. Kwa hivyo tunasema kina mama, kunyanyasa kina mama kwa madini kuishe, tuwe na usawa.